Katika kaunti ya Siaya wamekumbatia hatua ya hazina ya ngaaf ya kaunti hiyo kusambaza matangi ya maji ili kusaidia kupunguza mwendo ambao wanafunzi hutembea kuteka maji. Wakizungumza baada ya kupokea matangi yao yaliyogharimu kima cha shilingi milioni 1.3, wamesifia mpango huu ambao wanasema utapiga jeki juhudi za usafi shuleni. Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Siaya Christine Ombaka aliongoza shughuli hiyo pamoja na ile ya kuwakabidhi wanafunzi basari na makundi ya kina mama na vijana fedha za maendeleo. Ameelezea kujitolea kwake kuboresha hali ya wenyeji wa Siaya.
Tunasema ni asante kabisa. Thank you so much.
The check, and there are four of you. I can see only two of you, but
33 water tanks that we have bought is meant for 33 schools that required the water tanks. Water tanks are very important because we can do in these schools water harvesting. It's a rainy season, water is going to waste, and schools need water, and a lot of them don't have water tanks.
Serious problem, a serious shortage of water. And we had roofs which had water that were just going untapped. And I believe that this time round, we are going to harness this water for the benefit of our students.
We are giving the 33 tanks from the fund itself, and we are also giving checks and bursaries. The checks are for women economic empowerment, which these are groups that have written proposals that has been approved by the national board, and the groups will be able to benefit women in the community so that they can do many other activities, including value addition.